Ningeomba uweze kumshika kwa hii mkono uweze kumsimamisha.
Mguu.
Shika mkono ukaweze kumsimamisha.
Anasikia uchungu? Eh? Anasikia uchungu.
Hawezi simama. Toa hiyo miguu. Ikaweze kuachana. Ikaweze kuachana in the name of Jesus. Roho yote ambayo imemshika ikaweze kumwachilia in the name of Jesus. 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 Tumenena nguvu zako Jehova. Tumenena nguvu yako Redeemer. Tumenena nguvu yako Jehova. Tumenena nguvu zako mwana wa Mungu. Tumenena nguvu yako Jehova. Tumenena nguvu yako my God. Ikaweze kuonekana my Father, ikaweze kuonekana Jehova, ikaweze kuonekana kwa sababu wewe ni Mungu jemedari my Redeemer.
My people, Bwana asifiwe. Muko chonjo, muko freshi, mko kabisa, nawapenda sana watu wangu. But guys, kama umekuwa na sisi from the first date, asante sana. Our returning subscribers, thank you so much because you're with us. Umesimama na sisi, umefanya kazi na sisi, we appreciate. So guys, today it is a new day, a new episode. Nisema that the moment umeniona tu jua tu that is a new episode. Ni kitu moto moto. Wenye unakaanga pale kwa search tab unaandika Yuzzy Comedian Show latest post. Asante sana, tunawapenda sana. Kuna wenye wapati amani because of what happened. Kuna wenye wamenipigia simu wakiniuliza Yuzzy mnaendeleaje. Thank you so much, yeah my people, na tunawapenda sana. So keep supporting, keep subscribing. Kama huja subscribe, just feel free to subscribe because we are almost to the end of this demonic things, hizi mashaitani ili mingi sana. But anyway, in the meantime, kaa chini, keti chini because leo ni ile siku ukiniona jua nimejihami kabisa. Na wenye mnasema by the way huwa siombi, I always do it. Mimi huomba. Wacheni kunijudge, mnasema Yuzzy hata huwezi kemea shetani bra bra bra. Me I do it. But I will do it on action now. Ndio msikue mnasema oh bra bra bra. Otherwise karibu sana, hapa ni nyumbani. With me niko na Pastor Isaac. Na by the way watu mmekuwa mkiniambia niwapatie namba ya Pastor Isaac. Hiyo ni baadaye maybe, I don't know. End of judges. Lakini Mungu ni Mungu na Mungu ni mwema. Pastor, karibu sana.
Yeah. Yes, kwa majina naitwa Pastor Isaac. Nimeokoka, nampenda Yesu. Sababu najua mahali amenitoa na mahali ananipeleka. Na nitaishi kumkimbilia na kukaa kwake. Yeah.
Karibu sana.
Yeah.
Na leo naona outfit is different.
Yeah. Leo tumeamua, leo ni siku ya maombi. Ni kuomba tutaomba. Yeah.
Kuomba kama maombi kabisa kabisa kabisa.
Leo ni siku ya kuomba mpaka shetani asikie ameshindwa, hana nguvu.
Juzi nimeona tuko almost kumaliza ile time ulimaliza nguvu, nikafurahia sana. Pia watu walifurahia sana, masimu haziishi. And kama uliwatch the ile post nilikutumia ya Boni, Boni ile aligeuzwa akakuwa mawe.
Yeah.
We, vitu ni mingi mtu wangu. Lakini I hope that we get rid of these satanic things. Tumalizane nazo. Mi sizipendi. I hate the devil's work.
Sasa leo ndio siku yenye tutaomba. Tumejihami.
Kabisa.
Umeona nimejihami na holy water, neno la Mungu, na hata nimevaa ile ngao yangu ndio niweze kuomba nikiwa na nguvu. Yeah.
Hata mimi nimejihami. I have the Bible here. Na niko leo sauti iko juu sana. Leo tunapigana nazo because tunataka tu to see the best. So guys, while we are here, tumekuja kuhamisha msoo. Sijui kama uliwatch ile post ilikuwa ya kitambo hapo nyuma. Tulisema that msoo alifanyiwa vitu mbaya sana. Tukienda pale hivyo, tunaenda tunapata nyumba yake haina vitu. Mimi sikuwa naona, but pastor aliomba tukaona kila kitu iko fresh. So tumekuja kumhamisha. Hakuna haja atakaa hapa na hatujui what will happen to her and hatujui what next, as in we know nothing. So what we decided, wacha tukuje tumsaidie kuhama, atoke hapa, tumtafutie mahali kwingine. Na kama umewatch our live mazete za support mso, by all means you can use my number 0702 860 770, 0702 860 770. M-Pesa name itakupatia Joseph Mwangi. So kindly tuhamishe mso by all means, whether ni usiku ama mchana, to make sure that tumemtoa hapa. So today tumekuja Because hatungemwacha pale hivyo na hatujui what will happen. Nataka tumhamishe leo leo hii by all means, ama aje pastor?
Ni ukweli, hiyo ndio kitu yenye tunahitaji, na hiyo ndio kitu yenye Mungu alituongelesha, ndio tuweze kumtoa mahali pale, ndio aweze kuendelea na kuinuka, kwa sababu mahali alikuwa amewekwa mahali hata hawezi jitoa, na kwa maana hakuwa anajitoa.
Kweli.
Sasa hata sisi tuliamua na nikaongea na Mungu akanionyesha ya kwamba itabidi nimtoe mahali pale, nimsaidie atoke mahali pale, na wakati ametoka mahali pale na hata njia zake zitafunguka, kwa sababu mahali pale haziwezi toka, kwa sababu ni mahali kumelaaniwa. Yeah.
Pastor, before hata tufanye anything else, please omba tuanze safari.
Yeah.
Nilikwambia maombi guys, maombi ndio the only solution kwa hii story na kubelieve that we can do this. Ni kweli na kukua courageous. So pastor, omba tuingie hapa ndani.
Yeah. So Kenya tutafanya, tuombe, tuambie Mungu atuongoze, ndio tukifika mahali pale Mungu aweze kuonekana. Yeah. Baba, tumekuja mbele zako jioni ya leo tukikwambia ni asanti kwa sababu ya wema wako na utukufu wako na baraka zako Jehova. Mahali umetufikisha Jehova, tumeona nguvu zako, neema na utukufu wako Jehova, na yale umetenda juu ya maisha yetu Jehova. Tunaishi tukikukimbilia tukisema unaweza na unaweza yote Jehova. Endelea pamoja nasi, tulinde, tuongoze Jehova. Tutakapofika mahali pale Jehova, kwa ule mji Jehova ambao tunaenda kuhamisha ule dada wetu Jehova, mwana wa Mungu, kaweze kutulinda mwana wa Mungu, katuongoze na ukatutendee makuu, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedali Jehova. Na roho yote ya giza Jehova ambayo ingekuwa ikipenda kujiinua mwana wa Mungu, ndio tumeikamea katika jina la Yesu Kristo my Father. Tumesema haina nguvu na haina uwezo na haina mamlaka katika jina la Yesu Kristo my Father. Jiadhirishe, onekana mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedali Jehova. Tumetisha Roho wako Mtakatifu Jehova kaweze kukaa ndani yetu na kaweze kutuongoza, kaweze kutuzingira, kwa sababu wewe ni Mungu wenye medali. Na ni katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini.
Amen. So guys, come with us. Tuingie hapa because hapa vitu ni mingi. Pastor, ongoza safari. And sijui kama yule ni msoo naona. Ni yeye yule.
Ni yule.
Ongoza. Dete, uko tayari? Njoo twende. Ingia tu. Naona msoo ni kama tu. Msoo? Msoo? Yaje?
Sasa
Mbona umekaa hapa kwa mlango?
Pastor, umekuja?
Mimi nimekuja kutembelea, lakini hata kama nimekuja na hizi ndani yangu kuna roho ambayo imetamalaki ndani yako, imekumaliza nguvu
Eh, kabisa.
hata hakuna kitu unaweza kufanya,
Hakuna hata
hata kutembea huwezi kutembea.
kusimama siwezi. Siwezi, nina siku 3. Mimi siwezi hata kujiinua ama kufanya kitu yoyote. Mi nilisikia mawe zimerushwa kwa mabati. Nikasikia mawe zinarushwa kama zimefuatana. Nikienda kutoka kuangalia ni nini, nilipatana na paka. Hiyo paka iliingia katikati ya miguu yangu na ikapita mbio ikaenda.
What?
Venye ilienda, nikarudi kwa nyumba. Nikasikia nikiisha nguvu. Nikajiekelea kwa kitanda. Mimi hata nimeamuka leo Sunday.
Ha? Leo si Sunday, leo ni Wednesday.
Mimi nahisi ati leo ni Sunday juu kutoka hiyo siku mi nimejisikia leo.
Okay. Hey, pastor. Sijui nichukue. Naona hapa hizi vitu ni zako ama ni za nani?
Ni za jirani.
Ha?
Hizo ni za jirani.
Kuna jirani?
Kuna jirani mwingine anakujaga usiku sana.
Where? Hii tunaweza uliza na mtu? Hii sasa nani atakaa? Shetani ya shidwe. Ebu fafanua. Ati kumeenda aje? Sasa hiyo siku ni mtu alikuwa anakutupia mawe ama kulikuwa kunaenda aje?
Sikuelewa hata mawe zilikuwa zinatoka wapi. Mi nisikia tu mawe zimefuatana zikianguka juu ya mabati mingi mingi. Kutoka paka ndiye aliingia katikati ya miguu zangu, paka nyeusi kabisa, ikakimbia na ikaenda. Mi nilisikia nimeanza kuishwa ni nguvu. Nikarudi nikaingia kwa nyumba. Nikajiekelea hivi kwa kitanda. Nimejisikia leo. Mi hata nilikuwa nasema leo ni Sunday.
Leo si Sunday, leo ni Wednesday.
Kuna venye unasikia kutembea, like unaweza tembea tuende kwa pale kwa kivuli ama itakuwaje?
Siwezi kutembea. Nashindwa kabisa hata ni kuamka.
Eh?
Siwezi tembea, hata kusimama siwezi.
Pastor.
Yeah.
Sijui kama unasikia vile Msona anasema.
Venye nimesikiliza hiyo statement yake. Katika mali ya kiroho mimi nahisi ndani yangu
Leta umemwona vizuri?
wakati alisikia ile mawe ambayo imerushwa kwa ile nyumba yake, kutoka akapatana na paka. Ile paka
Unaweza kuja muone pia.
ile paka
Naweza simama tu hapa.
ile paka haikuwa ya kawaida. Ile paka mawe ilikuwa, yule paka ni kama mtu, lakini kwa sababu hataki mjue, anajifanya kama paka. Unapatana naye nje. Wakati alipatana na hiyo paka nje, kuiona tu mahali walipitana nao kwa miguu hivyo, ndio miguu yake ilileta shida ikaparalyze.
Niko paralyze, ameparalyze miguu.
Imeparalyze juu hata haina nguvu.
So hauwezi tembea.
Siwezi hata kusimama tu siwezi. Siwezi hata kidogo.
Nani amekutoa hapa nje?
Mimi nakuja tu kama nimejivuta hivi. Nikisonga songa. Ndio na nikajitoa mpaka hapa. Siwezi kusimama. Nimejaribu hata kujishikilia nimeshindwa. Hii mguu hata inakataa kusimama kabisa.
Okay, na hey. Jesus Christ. Pastor,
Yeah.
unasikia miguu haina nguvu na hii si ugonjwa.
Hii si ugonjwa.
Eh?
Ni ile, yani ni ile spirit imemwataka hata hawezi fanya kitu. Hawezi tembea ndio asijisaidie. Unajua miguu ndio inasaidianga kuamka na kuenda kutafuta pesa. So ile miguu iko na ile wakati alipatana na ile paka, kupitana nao miguu haikumsaidia.
Ngoja, paka ilikupita miguu ama ilikugonga ama kulienda aje?
Ilipita katikati ya miguu kama imekimbia. Paka ilienda na huku kwa gate, paka kubwa sana ya black.
Ikaenda wapi?
Ilitoka mbio ikakimbia na huko nje ya gate ikatoka. Sasa venye mimi ilikimbia tu hivyo, hata kama haijatoka nisikia mwili yangu imeisha nguvu kabisa. Ndio sasa kuingia kwa nyumba, nikajishindwa kabisa, nikaona acha nijiekelee kidogo. Kujiekelea mimi nimejisikia leo.
Pastor. Hey. Hapa niambie vile tutafanya juu this is too much. Msoo tulikuwa tumekuja kukuhamisha because hatufurahii vile unakaa mahali hapa, so we thought the best thing is uhame uende place ingine, lakini sasa tumekupata hali hii, ha? Lakini nayo kuhama lazima utahama whether you like it or not.
Ndahama.
Hmm?
Ndahama.
Pastor, si unisaidie hapa.
Yeah. Sasa hii ni maombi tu ndio inabidi.
Kazi kwako.
Maombi, na tukishaomba Mungu atajiwadhirisha, kwa sababu ukisoma katika maandiko ya kitabu cha Ezekiel 37, wakati Yesu alikuwa anapita, kuna Yesu alikuja akapitisha mtu katika mifupa iliyokuwa mikavu, haikuwa inafanya kitu, haikuwa inaenda. Akaambia ule mtu inenee hiyo mifupa ikaweze kurudi uhai. Naye wakati alinenea ile mifupa, ile mifupa ikawa na nguvu, ikajawa na nyama, damu na mishipa ikaanza kuwa strong. Wakati alinenea hizo vitu, hiyo mifupa, mambo yote ikawa sawa. So hata sisi tunajua kupitia maombi ya siku ya leo kuna mambo ambayo itatendeka na tutafanya vilivyofanya, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye alikuwa anaitwa Elisha, Elisha aliweza kuomba mvua ikasimama, akarudi tena akaomba mvua ikanyesha. So hata sisi tutaomba na huyu dada yetu ataamuka na atajipeleka na tutamhamisha, hatutamwacha vile alivyo. Yeah. Hivyo tu ndio tutafanya, na wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tumekuja mbele zako Jehova kwa sababu ya huyu dada mwana wa Mungu. Nimemkabidhi mikononi mwako Jehova mwana wa Mungu, kaweze kutenda makuu Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu Jehova mwana wa Mungu.
Jidhihirishe katika maisha yake Jehova, onekana Jehova, mlinde na damu iko msalabani Jehova.
Yes.
Maroho yote ya giza Jehova ambayo inamuinukia mwana wa Mungu, nimeikemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Redeemer Father, ukaweze kujidhihirisha katika biashara yake, katika boma yake mwana wa Mungu.
Jesus.
Roho yote ambayo Jehova inainuka kinyume na maisha yake Jehova, katika kinyume na kazi ya mikono yake Jehova, nimeikemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tenda makuu Jehova, tenda makuu Jehova mwana wa Mungu, kwa sababu ya huyu dada mwana wa Mungu. Jehova, wewe ndio ulimuita kiongozi Jehova ili akaweze kumtumikia Jehova. Na wakati ambao amepotewa na nguvu Jehova, hataweza kukuabudu Jehova. Tumeitisha nguvu iliyotoka kwako Jehova ili akaweze kumtia nguvu Jehova, ili akaweze kwenda madhabahuni mwako Jehova kukuinua na kusema unaweza Jehova. Mtendee makuu Jehova, mtendee makuu mwana wa Mungu. Tenda makuu, tenda makuu Jehova, mfungue Jehova, kuliofungwa Jehova ukaweze kumfungua, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari Jehova. Tamalaki, tamalaki ndani yake Jehova. Naye roho Jehova ambaye amejiita majina Jehova ya kumuinukia Jehova, ambaye ilimfunga miguu ikamaliza nguvu Jehova, nimeikemea katika jina Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimekuja kama mtumishi wako Jehova mwana wa Mungu, nikinena nguvu yako Jehova ikaweze kumjaa Jehova mwana wa Mungu, nguvu yako ikaweze kumjaa kwa sababu wewe ni Mungu jemedari Jehova. Nimenena nguvu yako Jehova ikaweze kumjaa Jehova, nguvu yako ikaweze kutamalaki mwana wa Mungu, nguvu yako ikaweze kutamalaki katika ili miguu mwana wa Mungu, akaweze kusimama na akaweze kuenenda mwana wa Mungu, akaweze kupatana na baraka zako mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu jemedari Jehova, hakuna linalokuweza Jehova mwana wa Mungu.
Jesus Christ.
Tamalaki, tamalaki ndani yake Jehova, ukaweze kumaliza roho yote mbaya Jehova ambaye ameinuka kinyume na maisha yake Jehova mwana wa Mungu. Mzingire na damu iliyomwagika msalabani mwana wa Mungu Jehova, my Father, my God. Tumeitisha neema yako, tumeitisha utukufu wako Jehova, tumeitisha kibali ya Roho wako Mtakatifu Jehova mwana wa Mungu, ikaweze kumjaza, ikaweze kumlinda my Father, my God. Tamalaki, tamalaki Jehova, tamalaki Jehova mwana wa Mungu, tamalaki, tamalaki Jehova, achilia nguvu zako Jehova, achilia nguvu zako my Redeemer, my Father, achilia nguvu zako Jehova my God, my Redeemer. Yesu mwana wa Mungu Jehova, ulinenea mifupa ambayo iko hai ikarudi uhai Jehova, wacha ikaweze kurudi uhai Jehova, kazi yake ikaweze kurudi uhai Jehova. Waliosema itaisha mwana wa Mungu, ikaweze kunawiri Jehova. Waliosema hataishi Jehova, akaweze kuishi kwa sababu wewe ni Mungu jemedari my Father. Tumeitisha neema na utukufu wako Jehova, tumeitisha kibali ya Roho wako Mtakatifu Jehova. Onekana, jidhihirishe Redeemer Father, onekana mwana wa Mungu. Tenda makuu katika hii familia Jehova, tenda makuu kwa huyu mama Jehova mwana wa Mungu. Ni wako Jehova, ni wako Redeemer, kama shamba iliyo na mwenyewe mwana wa Mungu. Tenda makuu, tenda makuu Jehova. Roho yote ya kiuchawi ya kiuganga my Father, nimeiweka chini ya nyayo zangu, nimeikanyangia nikitangaza ya kwamba haina nguvu na haina uwezo Jehova. Oh my Father, my Redeemer, kwa sababu wewe ni Mungu jemedari my God. Roho yote ya kujituma my Father, nimeikemea katika jina la Yesu Kristo my God. Tenda makuu Jehova, tenda makuu mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari my Redeemer, na ni katika jina la Yesu Kristo my Father kuomba na kuamini. Oh my God. Mimi najua ya kwamba Mungu atatenda na ashatenda. Mimi najua ya kwamba Mungu ashatenda na ametenda. Fungulisha watu wako my Father. Fungulisha watu wako Jehova, fungulisha watu wako mwana wa Mungu. Fungulisha watu wako, fungulisha watu wako Redeemer Master Jehova. Fungulisha watu wako Jehova my God. Tamalaki, tamalaki ndani ya huyu dada my Father. Tamalaki mwana wa Mungu. Ukaweze kumwongoza na ukaweze kumuinua kwa sababu wewe ni Mungu jemedari. Oh my Father, my God. Tunajua unaweza na unaweza tenda yote my Father. My Father, my God, tenda makuu Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu jemedari my Redeemer. Tumeomba my Father, tukijua utatenda na ushatenda my God. Na ni katika jina la Yesu Kristo my Father.
Ribakandarabozeketea katarabozaya. Rimeketerebosha katarabozaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi najua ya kwamba Mungu ametenda. Ashatenda. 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 Ningeomba uweze kumshika kwa hii mkono uweze kumsimamisha.
Mguu.
Shika mkono kaweze kumsimamisha.
Nasikia uchungu. Eh? Anasikia uchungu.
Hawezi simama. Toa hiyo miguu. Ikaweze kuachana. Ikaweze kuachana in the name of Jesus. Roho yote ambayo imemshika ikaweze kumwachilia in the name of Jesus. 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 Tumenena nguvu zako Jehova. Tumenena nguvu yako Redeemer. Tumenena nguvu yako Jehova. Tumenena nguvu zako mwana wa Mungu. Tumenena nguvu yako Jehova. Tumenena nguvu yako my God. Ikaweze kuonekana my Father, ikaweze kuonekana Jehova, ikaweze kuonekana kwa sababu wewe ni Mungu jemedari my Redeemer. Ikaweze kuonekana, ikaweze kuonekana my Father, ikaweze kuonekana Jehova, ikaweze kuonekana Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni jemedari my God, wewe ni jemedari Jehova. Onekana my God, onekana Jehova kwa watu wako, mwana wa Mungu. Onekana, onekana Jehova. Fungulisha watu wako Jehova, fungulisha watu wako Redeemer, fungulisha watu wako Jehova, fungulisha watu wako my Father. Tumenena nguvu mpya Jehova ambayo inatoka kwako Jehova. Tumenena nguvu yako Jehova, tumenena nguvu yako Jehova, tumenena nguvu yako Jehova, tumenena nguvu yako mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni jemedari my Redeemer. Tumenena nguvu yako Jehova, tumenena nguvu yako Redeemer, nguvu yako Jehova, nguvu yako Redeemer, nguvu yako Jehova, nguvu yako Jehova mwana wa Mungu, nguvu yako ikaweze kuonekana my Father, nguvu yako ikaweze kuonekana Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu. My God, my Father, ikaweze kuonekana, ikaweze kuonekana, kwa sababu wewe ni Mungu jemedari. Asante Jehova mwana wa Mungu. Asante Jehova, asante Jehova. Hii mikono my Father, my God, nimeitishia nguvu mpya Jehova, nimeitishia nguvu mpya Jehova, nimeitishia nguvu, nimeitishia nguvu, nimeitisha nguvu, nimeitisha nguvu yako Jehova, ikaweze kuonekana, ikaweze kuonekana, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my Father, ikaweze kuonekana Jehova, ikaweze kuonekana my Father, oh my God, aweze kuonekana. Roho yote ya kuparalyze my Father, si ya huyu dada my Redeemer. Oh my Father, ikaweze kurudi mahali iliko imetoka Jehova. Huyu ni wako my Father, my Redeemer. Nimemwitishia damu ya Yesu Kristo na nguvu iliyotoka kwako my Father, ikaweze kumjaza kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my Redeemer. Na ni katika jina la Yesu Kristo my Father tunaomba tukijua unatenda na ushatenda.
Amen. So, nasikiaje? Nasikia uchungu.
Sio sana, kidogo kidogo tu.
Hmm? Nasikia uchungu.
Nasikia kidogo.
Kuna kitu nasikia ikitoka ama nini?
Nasikia vitu ziko zinanidunga dunga.
Ziko kwa mguu? Hmm?
Zile saa hizi nasikia zinaenda
Ziko wapi?
huku.
Kwa magoti?
Na huku.
Hmm?
Na huku.
Zinatoka? Hmm?
Simama na miguu yako.
Nasikia zinatoka.
Hmm?
Nasikia zinatoka.
Umekaa hapa siku ngapi? Ama umehama hapa, nani amekuleta?
Hapa nimekuja nikijivuruta hivi.
Hmm?
Nimekuja nikijivuruta hivi hadi nikafika hapa.
Sasa unasikia aje?
Nasikia huku kwa magoti. Nasikia huku kwa magoti ndiko kunauma.
Unasikia kama unapata nguvu? Yeah?
Kidogo tu.
Jaribu kus. Unaweza simama?
Jaribu tu.
Simama na miguu yako.
Nasikia aje? Jaribu kuamka. Jaribu kuamka uone kama utasimama. Yeah? Nasikia aje? Hebu hii kiti ya jirani tunaweza ulizwa na mtu?
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tumekuja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu ya wema wako na utukufu wako Jehova mwana wa Mungu. Na kushukuru na kuinua Jehova kwa sababu ya huyu dada, my Father, my Redeemer. Ambaye tumepata akiwa ameketi Jehova mwana wa Mungu, hapo hata anasimama Jehova. Na kushukuru Jehova kwa sababu ameweza kusimama, my Father, my Redeemer Jehova. Hata sasa Jehova nimemuitishia nguvu yako katika jina la Yesu Kristo my Father. Hii miguu nimeitishia nguvu yako mwana wa Mungu, nimeitishia nguvu yako Jehova. Nimeitishia nguvu yako Jehova, akaweze kusimama na akaweze kuenenda na miguu yake Jehova. Akaweze kuenda na kusimama na miguu yake Jehova. Nimeitishia nguvu, nimeitishia nguvu katika jina la Yesu Kristo my Father.
Yes, yes.
Roho yako Jehova, nguvu zako Jehova zikaweze kutamalaki mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari my Redeemer. Onekana Jehova, onekana kwa watu wako my Father. Onekana, onekana Jehova, onekana mwana wa Mungu. Onekana, onekana Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako Jehova, aliye na neema kama yako Jehova. Jidhihirishe kwa watu wako Jehova, jidhihirishe. Nimeitishia nguvu, nimeitisha nguvu iliyotoka kwako mwana wa Mungu. Nimeitisha nguvu, nimeitisha nguvu, nimeitisha nguvu Jehova iliyotoka kwako Jehova. Hii miguu nimeinenea nguvu, nguvu yako Jehova, nguvu yako mwana wa Mungu, akaweze kusimama na kuenenda na miguu yake Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari my Redeemer.
Yes.
Tamalaki Jehova kwa watu wako Jehova. Inua watu wako, ongoza watu wako Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari Jehova. Oh my Father, my Redeemer. Wewe ndio ulinenea mifupa iliyo mikavu Jehova, na ikaweza kujawa na utukufu wako na baraka zako na nguvu yako Jehova. Akaweze kujawa na neema yako Jehova, Roho wako Mtakatifu Jehova. Imba mifupa ilikuwa mikavu Jehova, na iliweza kurudi uhai Jehova. Hata huyu akaweze kurudi uhai kwa sababu ya wema na utukufu wako Jehova. Na ni katika jina la Yesu Kristo my Father, tunaomba Jehova, tukijua utatenda, ushatenda. Amen.
Amen. Mso.
Mwachilie.
Mso. Mso. Huku unaweza hata kusimama?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Unaona sahi at least. Ha? Sawa mso. Ha? Unajihisi vipi?
Sasa nasikia niko poa.
Ha?
Ni huku tuko magoti na huku chini.
Ha. Juu ya kuganda hiyo kukaa. Itakuwa sawa sawa sawa. Eh? Nataka ukirudi sawa unahama hapa. Sawa sawa? Unahama wapi?
Hapa.
Uende ukakae mahali kwingine. Sasa. Si ndio pastor?
Yeah, unaweza jipeleka.
Naweza enda. Pole pole tu.
Unaweza enda.
Pole pole.
Wachiliwe in the name of Jesus.
Nikianguka.
Wachiliwe in the name of Jesus. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba in the name of Jesus. Mungu akaweze kuonekana juu ya maisha yako.
So. Si kwa sawa. Si ndio?
Sasa unaweza
Labda ni kuganda juu ya kukaa chini amejikunja sana.
fanya kichwa hivi. Ya, fanya hivi. Fanya hivi. Jaribu. Inua hii mguu hivi. Pole pole mpaka inuke. Inua mpaka inuke. Pole pole mpaka inuke. Haya, twende. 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 Inua mguu, inua mguu.
Inua miguu. Inua hii mguu kabisa, inua. Twende, twende mpaka iinuke, twende. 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 Haya, hiyo ingine twende. Haya, inua hiyo ingine twende. Inua twende. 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 Inua, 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 inua juu. Inua. Haya, twende. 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 Sasa unasikia aje?
Tarudi sawa, si ndio?
Mm.
Si unaweza enda?
Si utarudi sawa. Hebu jaribu kustep.
Unaweza enda?
Mm.
Haya, twende.
Jaribu kustep.
Si utaweza enda kwenda na miguu yako?
Mm.
Jaribu ukanyangua. Eh, hivyo hivyo hivyo. Haya, twende huku huku ndiko mbali. Haya, jaribu kupinduka.
Haya.
Jaribu kusonga. Haya, twende. Ah, good. Good. Haya, jaribu kukanyanga tena.
Haya. Mungu anaitwa Mungu.
Jaribu.
Unajua fanya hivi. Anaitwa Mungu.
Simama hapa kwa ukuta.
Anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu.
Simama hapa karibu na ukuta.
Fanya hivi.
Haya. Jaribu.
Kanyage mara saba. Kanyage mara saba. Ukihesabu mara saba.
Jaribu kusikia.
Twende mara saba. Mara saba. Mara saba. Roho wote mchafu akaweze kuondoka katika jina Yesu Kristo. Nimetangaza hii miguu ikaweze kujipeleka katika jina Yesu Kristo my Father. Nimeitisha nguvu yako, nimeitisha utukufu wako, nimeitisha damu ya Yesu Kristo iliyo pamoja nasi mwana wa Mungu ikaweze kumlinda, ikaweze kumzingira katika jina Yesu Kristo my Father. Tumeomba na kuamini, amen.
Itakuwa sawa.
Sasa unaweza enda?
Eh.
Eh?
Hebu kuja hapa mahali niko.
Sasa ujue mimi nataka kuambia answer. Asas akuachilie ujilete wewe mwenyewe, si ndio? Jilete mahali niko. Jilete mahali niko.
Shika hapa nifunge gate.
Jilete mahali huko. Twende. Twende. Jilete. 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 Twende.
Haya, haya.
Twende. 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 Mpaka ufike mahali niko.
Simama tuone kama atafika hapo. Uko sawa sasa. Si ni kweli? Si ni kweli msoo?
Eh.
Sasa hivi unajihisi unasikia unaweza uko at least.
Eh, niko at least.
Yeah?
Eh.
Uko sawa?
Eh.
Yeah? Najua umechoka juu ya kukaa chini sana. Si umsaidie asimame na kuta kidogo tu.
Simama tu na hiyo kuta.
Guys, these things are happening. Sisi tumekuja kuhamisha msoo, tukapata hali yake si nzuri vile. But at least pastor amemchapa na holy water, tumemwombea. And she's doing fine. So these are a victory, these are success. Nafikiria pia pastor ikiwezekana tuende kanisani. Ama eh?
Itabidi. Itabidi tuende kanisani ndio tuambie Mungu ni asante.
Eh.
Kwa sababu huyu dada tulipata hakuwa anaenda, alikuwa anakaa.
Na si mara ya kwanza.
Si mara ya kwanza amekaa.
Mashaikuwa mbuzi.
Ashaikuwa mbuzi, unampata tena unapata ni mtoto. Mambo mingi sana imetendeka kwa huyu msichana, lakini Mungu ametenda. Kwamba tumepata kama haendi, lakini Mungu ashatenda, tumepata, tumeacha akienda. Sasa kitu yenye tumebakisha ni kumhamisha,
Na hata pesa itapatikana.
na pesa itapatikana ya kumhamisha.
Kweli.
So I thank God, nafurahia sana kwa Mungu.
Guys, hizi vitu si rahisi. Sasa they are not easy at all, at all. But in Jesus name everything is going to work. Kila kitu itakuwa fresh guys, and the love and support and everything. To support Msoo ahame hapa, you can use my number, it is there, 0702 860 770. So guys, let us meet on the next post.